Sawa ngakumwanga bamuyiji na imanga hano embere rinyu misore yoshi y'Ekifuliro n'Ekivira mkambi ya Nyarugusu na kwa kundi abandi bandu botwalalika nidete mweshi karibu. Kabla ndazigenderera n'ebindi nianze kushukuru abazehe bitu abaliri hano. Mungu abagashanire kubenge mwasima ko tubere hano tweshi ku lusuku lwa zene. Na kwa kundi ni shukuru kanisa akatuweza iyi nafasi yo kuleta ko tubere hano tweshi kuguma. Mungu abatabale. Bene witu barongozi bitu boshi abatutwalizi mkino kiso Kenya Nyarugusu na balapsa kuzina la Rurema witu ngakumwanga bamwishi kandi kuleta kutu kumanya emisore yoshi Ekifuliro n'Ekivira mukambi ya Nyarugusu byali bikayo kubenge emisore mingi yamalitereka haliko twashukuru Rurema witu agwechagenera kututabala nalitwangalola zene imisore y'Ekifuliro ikola muimanga kuguma na twehe bo kuguma nayo kokoshi mpaka twahikola usuku lwa zene kwanzira tukatondera kino kiguma kitu tutagayabagira umusore witu ugukatusiga mizone 14 uwali kuguma na twehe haliko luno lusiku tushwa no bushambali bukuleta kutwanga bera kuguma hano kubenge Mungu akamsima anamyabira zene tutamubona haliko na simu kukengeza ko tumukengezeri na tukiri mukengera imisi yage yakazibika mukino kiguma kitu na tugendere na kumufwijira agwejele handu hija. Ngako twanga batuyiji nishwanga sima nimenye ukubera ko umusore gulifo ulyani gobunyere nishwanga sima naya imange ni mshukuru Madam Esther imanga bakubone.
Asante, asante, makofi kwake.
Na simo kuleta ko ni mwimangse ni mshukuru uyu uno musore gobunyere kubenge yetu wetu basaidiana na yeri hiforiani kudeta kabisa agwechaga imangire msore nga mubusi mubandi kongwa Mungu akugashanira. Na kandi nigende ukumubona uli hiforiani musore go tabana yetu wetu wagendera okusaidiana muri no byo tuli mohe mtama Fazili Bunguke wimange abantu bakubone takongwa Mungu akugashanire.
Asante, asante, makofi kwake. Ndio.
Kwa kundi ndalinye henyengwa ni gweti umundu ukaanza lino gambo lyokuleta kubyanga babija umwana w'omufuliro n'omuvira babere kuguma mukambi ya Nyarugusu nishuba ngasima nimenye ukuba kwage hano mtama Dr. Isa Fazili.
Asante, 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 makofi kwake kiongozi huyo.
Na sima nigenderera okuyabira kino kinyerero kudetako yugogo musore ugutugweti na gukanza gano maono go kudeta kutwangabera kuguma. Mungu agendere kumutabala nagendere okubika omuchango gwage mu kino kiguma kitu. Kwa kundi ngasima nimenye mpapuzi wani mtama Pasia Butoto. Mungu akugashanire
Makofi kwake, makofi kwake, asante.
kongwa bakubone. Kwa kundi hari wundi musore tukanza tuweshi yeye ali muganuzi witu mukino kiguma haliko yehe anagenda embere na ali kukabera mbanga mtama Rubeta Bugale. Mungu amugashanire haliri kubenge atagwecha gatusige inyuma. Kwa kundi nimenye mtama ukayabire nafasi yage nga muganuzi na umuhanuzi witu mu misore mtama Sadi Mamaisha. Mungu akutabale kongwanizi wetu bakola
Makofi kwake, makofi kwake, asante.
na muziro kwibagira abandi boshi imisore yoshi y'Ekifuliro n'Ekivira mukambi ya Nyarugusu ku kazi ka Mungu wetu mwagendera okukola ko kugendereza ekiso kitu ke kumenya emigeza yitu. Mungu agendera okubagashanira. Kuguma nayo byoshi twijikuze ne tuli hano hugulira obugeni bw'omwana w'omufuliro n'omuvira mu kambi ya Nyarugusu itali kuletako zene nalo twatendera iki haliko iyi safari yo kwerekana ko luli lugezi luhamu lotugweti Na tushwa tugahune misore yoshi itaziba kuguma na twehe ibere kuguma na twehe mukuwa byo tugakola biri bingi na ukubera kwinyu na twehe biri bindu bonene ibigagendi tubike emisi nebigatuma tugahika hala. Na nisime na kuyabira kandi iyi nafasi yo kuletako hali misore itahika iyabalamusa yoshi yanaletako tuhise bilamuso yabo muda mwanga bamliri yanga bamwagiyabira tushughulikia kagasha.
Asante sana, asante sana.
Muzira kuterekyanya gashuwagago manini no kubakaribisha ko bugeni bwitu batondera gasasa rasmi Kongo wabonene na Mungu abagashanire.
Asante, makofi kwa kiongozi tafadhali. Kiongozi mstaafu,
Huwa ni Magiri Uhuguma
mwanzilishi, lakini pia mbeba maono wa vijana wa Kifuliru na Kivira hapa kambini Nyarugusu.
Umtangisi ukahuna hala ikundi y'Abafuliru n'Abavira hano atari
Si mwingine bali ni Dr.
Dr.
wundi aliri
Fadhili Kisesa Isa.
Piga kelele kwa Dr.
Karibu. Asante sana.
Fasili Kisese Kisese.
Asante sana. Mpe maiki kiongozi ili apate kutoa hotuba. Karibu.
Misore,
Turambe.
Misore,
Tuyubake bwami.
nimesimamishwa kwenye kiti changu kwa ajili ya wale ambao hawakuweza kusikia lugha ya Kifuliru baada ya kiongozi kusimama hapa na kutoa hotuba kwa lugha ya asili, lakini kwa upendo wetu tuliona tusiwanyime nafasi wale ambao pia wamechangia kwa kabila tofauti, na wao waelewe nini ambacho kiongozi amesema. Misore, ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu siku ya leo. Ninapoona nyuso zenu nina furaha sana kubwa moyoni mwangu. Basi ndugu waheshimiwa viongozi, mgeni rasmi, ndugu waheshimiwa viongozi wa Mutualite, ndugu waheshimiwa viongozi wachungaji wa kanisa hili, ndugu waheshimiwa viongozi kamati ya Misore, lakini pia na ndugu viongozi waalikwa wote, ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Ninataka nitoe historia fupi ya kundi hili tangu mwaka 2022 ambako Mungu aliweka mawazo hayo ndani yangu, akayapigia kengele katika kichwa changu, nikaleta hamasa katikati ya vijana wenzangu, wakakubali hamasa hii, na mpaka kufika leo ni maono yetu kuona nyuso za Kifuliru zikitabasamu kwa ushirikiano na umoja leo. Basi nipende kutoa pongezi kwa watu ambao tulishirikiana nao tangu tuanze kundi hilo mwaka 2022. Tulipitia mambo mengi sana. Tulihitaji kuunganisha na vijana mbalimbali, lakini walitukatisha tamaa, wengine wakakataa kujiunga na sisi. Tulikesha, tuliteseka, tulipanda milima na mabonde ili kuhakikisha vijana wa Kifuliru, mtoto wa Mvira na Mfuliru asipotee katika kambi ya Nyarugusu. Lakini kufika leo watu ambao tumeweza kushirikiana nao mpaka kufika siku ya leo, Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi niseme mafanikio kidogo tuliyoyapata tangu tuanzie mwaka 2022. Mafanikio tuliyokuwa nayo, kwanza tulitengeneza kamati ambayo inasimama vizuri, lakini pia tuliweza kutengeneza utambulisho wa kututambulisha sisi hata kabla sisi hatujajitambulisha. Tulichukua utambulisho huyo kwa njia ya uniform. Kila ambaye ni kijana wa Kifuliru tulitaka sana na kutamani sana kwamba achukue ile uniform, itaanza kumtambulisha hata kabla yeye hajajitambulisha. Tunashukuru Mungu kutufanikisha katika hilo. Mungu wetu apewe sifa. Basi tunayo maombi ambayo tulitaka tuyatoe au maono tulio nayo katika kundi hili.
Leo tuko hapa tumekusanyika, hakuna ambaye alikuwa anajua kama tunaweza tukakusanyika leo. Na wengi ambao wamefika hapa labda walikuwa wajuani kama ni vijana wa Kifuliru na Kivira. Lakini kwa nguvu hii ya mshikamano leo watu wamejuana, leo watu wameambatana. Lakini hatutaki hili liishie hapa. Hivyo tuna maombi kwa vijana wote, pamoja na kwa mgeni rasmi, pamoja na kwa mutualité inayotusimamia, pamoja na wote waliotushiriki. Maombi tulio nayo, tunahitaji sapoti katika kuendeleza maendeleo ya umoja huu. Hakuna umoja utakaoendelea au hakuna maono tutakayoyasongesha mbele bila kuwa na sapoti yoyote. Yalikuwa ni maono yetu kuwa na sherehe siku ya leo, sababu tulijua katika sherehe tutajuana, na kupitia sapoti ya watu mbalimbali tumefika siku ya leo. Hivyo tunayo maombi kwa kila mmoja wetu. Tunahitaji kupeana fursa katika maisha yetu. Kuna fursa za elimu, kuna fursa za kazi, kuna fursa za biashara. Baada ya kujuana wewe kama kijana, usikubali una fursa ya kumsaidia kijana mwenzako wa Kifuliru. Wewe tuseme mfano ni kiongozi wa shule fulani, wanaomba maombi ya kazi, alafu uruhusu kijana wa Kifuliru akae bila kazi, ukose kumpea hiyo fursa ya kazi. Lakini kwa mshikamano huu unaweza kupatia mtu mwingine kwa sababu ulikuwa hujui ndugu zako. Lakini baada ya kuwajua ndugu zako, ni kusii uwe na moyo wa kupeana fursa. Misori. Hayo ni maono yetu na ni maombi yetu kwa kila kijana wa Kifuliru awe na moyo huo. Lakini pia tunahitaji sapoti kwa ajili ya kudumisha maendeleo ya kukuza vipawa vya vijana wetu. Kati ya wa MC wote mnaowaona hapa ni vipawa vya vijana wa Kifuliru. Sasa hawatosonga mbele wasipopewa support. Desa tumeziona hapa ni vijana wa Kifuliru. Hawatosonga mbele wasipopewa support. Hivyo ni kusihi wewe mpendwa ambaye una uwezo wa kusupport jambo lolote, uweze kutusupport kwa jambo hilo. Bwana asifiwe sana. Nisiwe mrefu, ninataka kuwashukuru ndugu wote ambao waliweza kufanya ili liwezekane. Nikianza kabisa na kamati ya maandalizi, ilikesha hapa, iliteseka sana asubuhi na mchana ili kuweza kuhangaikia siku ya leo. Ilipanga viti hivi, ikaandaa mazingira haya. Lakini pia nishukuru ma MC wetu kwa kujitolea kutushiriki mkono. Nishukuru pia viongozi wa Mutualité kutushiriki katika siku ya leo, kuona kwamba hawawezi wakaacha vijana wao, waliona ni vema kabisa kutushiriki. Ila kwa nafasi ya kipekee nishukuru sana wachungaji wa kanisa hili kwa kutukubali na kuona inapendeza kutupa nafasi kama vijana kwa sababu ya hafla hii.
Amen.
Misori.
Turambe.
Lakini niendelee kushukuru nyinyi wote mliojibu kadi zetu. Laiti msingejibu hizi kadi tusingekuwa na watu. Hivyo mchango wako umefanya ili ambalo lipo leo kuweza kuwezekana. Misori. Ni hayo machache na Mungu wetu atubariki sana.
Turambe.
Asante sana, makofi kwa kiongozi tafadhali.
Asante.
Asante, asante, asante sana. Bila shaka mambo yanafana, mambo yanafana vya kutosha.
Ngisi kindu kija. Ngisi kindu kija.
Jamani, inapendeza au haipendezi?
Biribija bitaribija.
Inapendeza.
Unaweza kutabasamu tafadhali.
Wangasheka.
Asante sana.
Kongo wene.
Basi kwa kuwa tuna mengi tumeyasikia kutoka kwa kiongozi wetu,
Nijiko hali bingi byoto yuvu kushaga munda utu imagiri.
niendelee kukwambia kwamba mfalme wa hafla hii si mwingine bali ni wewe ambaye uliweza kujibu mwaliko, uliweza kupata na kuja kwenye ukumbi hii.
Kani gendo ukweti kishingo bwenene bulya yuvugenya liwehe wagendo kuleta mchango go mdatulili.
Hata hivyo sina maneno mengi zaidi, sitaki nikubane vya kutosha.
Iliko kunda kweta magambo mingi. Ndagozizi kona ngakugwata bwenene.
Sijasahau bafu ambayo nimeweka hapo mbele. Nishukuru kwa wale ambao waliweza kutoa, lakini pia naamini ya kwamba wakati ambao michango iliweza kukata ghafla, ilimaanisha kwamba kuna ambao wamehifadhi, huenda wanasubiri jambo fulani waweze kuchanga.
Ndazigwatira kila kilo kukera mekano kongwa kubali akira kulipe. Haliko ni emiri kwa kyanya michango ya gendo kukala. Byaboneka ko hali aba mulindira aboneke kintu.
Tutasali kwa sababu vijana ambao wako mahali hapa wamejitoa. Umesikia hotuba fupi,
Tujiko misoro yoshiri hano yagendo kuyuvwa igambo lya shagano.
tunahitaji msaada wako.
Tulozizi Umsaada go.
Basi kwa vile michango ile katika ghafla, nikasema wow, wamehifadhi kwa ajili ya kusaidia vijana. Hii ni kwa ajili ya waigizaji na madensa,
Tuijiko kino kiruku kiriri yabale bashwa mukina hapa.
inamaanisha wachezaji na ambao waliweza kutoa maigizo kadhaa.
Bali abakina n'abali bashwa mugira birego shubini hapa.
Basi tunashukuru sana kwa mchango wenu.
Kongwa mwenene kubiro yo bwagira.
Vijana tuna wahitaji bado.
Imisore
Makofi, makofi tafadhali. Asante, asante, asante. Burudani, burudani.
baba
Asante.
Mkaribishe mwenyekiti wa maandalizi kwa ajili ya kumsimamisha rasmi. Karibu.
wimangire buno bugeni agende kuyegereza
Misore, Misore, nafasi nzuri kabisa ya kwenda kumsimamisha mgeni rasmi.
tuyubako bwana ahantu yija bwene ukugenda kumuyegereza yetwalalika rasmi.
Mgeni rasmi ndiye kiongozi, mwangalizi, msimamizi
Mulalikwa ye mwimangizi
wa Abedi TV.
we Abedi TV.
Unaweza ukaona, siwaambia kipige kwanza.
Mteleka nazira bwirako latao ali kumanga bona ko kiri musore
Unaweza ukamwona ni kijana kijana aitu anasimamia kitu kikubwa kama na hicho.
kumbe aimanziri ikindu kiyamu
Kama mnaona hizi tata kamera nini,
ebyanga bamuhwini bino ibigoti bigayere kwa bigoti bigakwata bizunguza bindu byage
ni mambo yake haya. Bila kumchosha au kuwachosha, ninapomsimamisha mgeni rasmi,
muzira kumuluya kandi kubaluhya ingagendo kumwimangisa
basi muwe na kitu ambacho mtakifanya. Mtafanya nini?
hari bikyo mugwagira
Tutapiga kelele ya kwa heshima na taazima, niende kumsimamisha Kibu Celestin maarufu Sauti ya Asali na Maziwa, Putin.
mugasaza
Karibu Putin. Putin. Rasmi. Niombe tusimame, tusimame ili kumkaribisha mgeni rasmi.
tuimange
Karibu mgeni rasmi Putin.
Wow. Aha. Anaitwa Putin.
tuimange.
Wako anasema msore,
Bagoti bakayaka mu misoro kakuwa
ndio hivyo au nimekosea? Msore?
Turambe.
Hapana,
nanga kijana
msore. Ah, acha niseme kwa Kiswahili, kijana. Hamjui jamani,
mtaije wale
Tunajua, tunajua, tunajua.
kijana
emusore
msore.
Tuyubake
turambe
Sawa jamani, Kwa majina naitwa Kibukila Celeste.
Nye Kibukila Celeste.
Naishi hapa hapa Nyarugusu.
Nirambiri Ano mwijungi otulimo.
Zone ya 4.
Zone ya kana.
Kijiji cha P ya pili 6 kwa 16.
Mube ya kabiri
6 kwa 16.
3 kwa 13.
Jamani, mimi
Ebali yenyewe
sijui nitasemaje,
ndayijiko nangaganowe, aliko
lakini nianze kutoa pongezi.
Leka nidete kongwa.
Niende kuwashukuru sana sana sana
Leka nidete kongwa munda muli bwenene
kwa viongozi,
kuba tuimangiri,
kamati nzima
abagweti bagatwala boshi
ya vijana wa Kifuliru na Kivira
abaimangisi b'emisore ya Kifuliru ne Kivira
kwa kuandaa kitu kama na hichi
kugenda kugira umulale gulinga guno
na kufanya vijana wote wa Kifuliru na Kivira
nokugira emisore yoshi y'Kifuliru ne Kivira kugenda okubera haguma ngako kuno ko baliri Olusiku lwa zenne.
kukusanyika sehemu kama hii siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Rurema witu
Asante.
Asante sana.
Niende kumshukuru sana
Leka ndete kongwa bwenene
yule ambaye aliyeanzisha mawazo haya.
Uyu kagenda okutangira iki kindu.
Dr. Isa.
Acha nimuombe asimame kidogo.
Leka nigenda okudeta kwanga imangi.
Piga makofi kwa Dr.
Makofi, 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 makofi.
Isa.
Mushulike kabuli, mushulike kabuli.
Aje hapa karibu yangu nimpe mkono.
Aija na utabiri animaji.
Anaitwa Dr. Isa. Mtumishi.
Dr. Isa, ubarikiwe sana.
Ye Dr. Isa.
Amen.
Ugashaniro wene.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Rurema kutawale wenene.
Amen.
Sio rahisi sana na sio jambo la haraka haraka,
Bitali birembo. Kitalili kindu kya mulindi mulindi.
na sio kila mtu ambaye anaweza akawaza kitu na kinafanikisha kama hichi.
Na taligisi mundu wangasaire kindu kina gendo kuboneka ngisi ko beboneka zene.
Mkono tena.
Kongwa wenene.
Asante sana, asante.
Sawa.
Baraka.
Zangu mimi niseme tu kwamba
Leka ndete na uko.
taarifa ya kuwa hapa
Umwazi kwa kubera hano
nilipata kwa siku chache sana,
nagulonga mwizi siku za lenga.
na ndio maana umeona hata nimechelewa kufika,
Ibi atuma mwabona kuona kereza kuika.
lakini kwa kuwa na mimi ni kijana
Ariko kube ngena nini musore
na nilialikwa na vijana,
na nalalikwa ni misore,
ijapokuwa na mimi sio mwenye kabila hii,
kirinda lili mu ya kakabira,
lakini nikasema acha nije kwa nguvu zote zile, na kweli Mwenyezi Mungu alinisaidia, nimefika na nimekuta vitu vizuri,
ariko nanata leka niyishi umisi yoshi. Ariko narurema na ndaba nahika nahumane bintu bisha.
ijapokuwa nilichelewa kuingia ndani,
Kundu na kerezi kuyingira muno ndani, ariko njuilo zizi
lakini nilikuwa nataka nifuatilie huo mchezo ambao wamecheza hapa.
nigende kukulikira bino byo bashobora gukina no gano makina gashobora, ariko njuwa mwiyuvwa.
Nilikuwa niko nje, lakini nilikuwa nasikiliza. Ila niwapongeze kundi,
Leka ndete ko
Asante, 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 asante.
wamefanya kitu kizuri sana.
bagire kintu kija wenene.
Asante.
Sawa, kama jinsi alivyonitambulisha kiongozi wa maandalizi
Ngako bagenda kuleta zina lyani uimangiri buno bugeni
ndugu Sadma Maisha,
Sadi Maisha,
kwa Afrika
ino mde Afrika,
mimi ndo kiongozi mkuu, mkurugenzi mkuu mwandamizi tuseme
nyehe ni mangiri kuleta nyeni mangiri kikindu kya leta hano ye TV ya Abedi.
wa Abedi TV. Ndio hii mnaona hivi vyombo vinazunguka zunguka hapa.
Bino byoshi bigoti bigamba tibisumusa muno byobyo ebyo nagenda kugote.
Ni TV ya wanajamii wote,
Kiriri kindu kya bandu boshi,
haichagui kabila,
itamtola akabila,
haichagui dini,
itamtola ubwemere,
aidha haichagui mtu yoyote,
itanamtola mundu ye yeshulia,
iko kwa ajili yetu.
iliri gulitu.
Ndio maana msemo wetu tunasema ni jicho ya nyumbani.
Ibi atuma tumudeta ko lirisu lyekaya.
Ndugu zangu vijana wa Kifuliru na Kivira,
Ebene witu misore y'Kifuliru ne Kivira,
kwa Nyarugusu hii
ino munda mwijungi otulimo bobwa mbere
ndo mara ya kwanza kuhudhuria sherehe kama na hii.
ukuyija mu bugeni bulinga yubo.
Ni kweli Kuna vitu vingine vinafanyika sisi hatuwezi tukapewa mialiko,
Biri ukuli Hari ibindi bimugirika tutanalalikwe,
lakini kuja kusimama mbele ya watu kama hivi
haliko kwijima mbele y'abantu nga kwa kuno ko byabazene nokuhebwa olushago ngako kuno ko bilirizene,
na kupewa heshima kubwa kama hii, mimi niende kushukuru tu, kwa kuwa ndo mara yangu ya kwanza.
leka ndete kongwa kuba wo bwa mbere
Acha niwe mwazi,
Asante.
wani
Asante sana.
isiishie hapo.
bitamalire hano
Nitatamani
nangasima
hata siku nyingine nialikwe,
kiri kundi mulegelege nilalikwe
Karibu sana, karibu sana.
Makofi kwa kiongozi bwana.
msiniache nyuma
ntandeke
eti kwa sababu mimi ni mbembe, msinialike tena,
ngukubengenye nilili kandi kabila kandi lumosho
Wewe ni wetu.
Karibu sana.
ntandalike
Asante.
munialike.
ndalike nishituka kuya kakabila kabafuliru
Nafikiria kwenye kabila wa Wafuliru niko na wepwa zangu ni Wafuliru,
ngwete abiho bani nabo bali bafuliru
Wow.
na mimi ndo nawalea.
Nyumbani hapa.
nyenye ni ubalera
Kwa hiyo Wafuliru ni washemeji zangu.
Bila shaka tupo.
abafuliru
Asante.
Kwa hiyo tukikutana mnaniita hata shemeji tafadhali.
Chef.
Safi sana.
twangahumana wangandamusa ko ndiri muramu wawo
Kwa hiyo hapa nimealikwa kama shemeji, kama kijana
kuletano nili nga muramu wawo nga musore
na kama muanzilishi aidha msimamizi wa Abedi TV.
Asante sana.
nga muimangizi wa ibi bintu bigoti bigakwata bizunguza mundo yongwe
Nimesikia hapo watu wanasema kwa ajili ya kuungwa mkono.
na yuvo abandu bagoti bagatambe kuwatwa munda
Aha.
Ni kweli kwenye makabila yetu vipaji ni vingi,
lili mutubira twitu halili bindu bingi
lakini kwa sababu sisi wenyewe tunataka kubana,
ariko kubenge twengwa to tumusima ukutatanga kandi kugendereza ibi atuma ndabe bimugenderera mutuwehe
na ndio maana tunabaki nyuma kila siku. Nizungumze kama kiongozi wa Abedi TV,
niganule nga muimangizi wa bino bicu bigoti bigakwata bizunguza muno
natoa nafasi 4
nasaza inafasi zina
kwa watangazaji ambao watajitolea kwa upande wa Wafuliru na Wavira
kubalya abayiji ukutangaza n'abavira
Asante sana.
kuja kufanya kazi,
Piga kelele.
ija akazi
kuja kufanya kazi na sisi kwenye
Asante sana.
ukolwa na twehe
na hususan akina mama.
Asante wanawake, piga kelele. Fursa ya kipekee.
Wamama karibuni sana, milango iko wazi.
bakazi na bayigereza
Mwenye atahitaji atamuona kiongozi Sadma. Njoo, uko wapi? Atamuona kiongozi Sadma na majina atayafikisha sehemu husika na sisi tutayapokea.
n'amazina gagaisa handu hakwanini kuhika
Yes.
Vile vile kama kutakuwa nafasi yoyote kwa wale ambao wako na vipaji
nako kundi yeyeshuli owanga bayija gweti kigabikija
na wanataka kutangaza kipaji chake, aidha vipaji vyao,
na bagoti bagasima ko bangamenyekana ngangisi ko bandu bamenyekana
piga simu kwa kiongozi Sadma TV, iko tayari kuja kukufanyia hiyo kazi.
wangalozo yuko Sadi muli hano
Nafasi natoa ni bure,
buli busha
usihofu sana eti kwa sababu ni TV ukajirudishe nyuma.
utayobe ngwalike kyoshi nagalukire nyuma
Kwa kuwainua mkono,
kukuba gwata munda
niombe kiongozi wa vijana wa Wafuliru apokee bahasha yangu ambayo nilikuja nayo.
leka nidete kuo yule muimangizi w'abafuliro baigirira mumisa nigende kumuhereza ibiriko na
Makofi mengi tafadhali. Makofi, makofi, makofi mengi.
Sitasema muko nini,
ndagaleta bikibirimo ariko gali maluba mulili nga maluba
lakini ni bahasha tu. Kama ni maandishi karatasi, watajua wenyewe eti kiongozi wetu alitupatia maandishi.
limaluba baramenya bongwa bikibiriremo
Mzee, naomba unipokelee hichi kidogo
mugende kunyakira
Yes.
kwa ajili ya kuja kwa.
ibuli ubwengenderezibwa bindu bija bwene
Kisha kuyazungumza hayo,
kisho kuganula ibyo
niende kutoa pongezi kwa wazee wote.
leka ndete kongwa kuba busibitu boshi
Wanasema mutualite
abaimangizi boshi bomigeza muno ukubera uluhando
kwa kusimamia vijana.
na kuwapongeza
Nokugenda kubabwira kongwa.
Na kuwaunga mkono
Nokugenda kubabwata ku kuboko.
Na kutokuwaacha wenyewe.
Nokutabaleka bongwa.
Itapendeza sana kama mtaendelea kuwa nao.
Bigaba bija bwenene Ilyanga bamugagendera kubera haguma nabo.
Niende kutoa pongezi kwa wasimamizi wa jengo hili.
Leka ndete kongwa kuboshi Abaimangizi ba inshengero.
Hapa ni madhabahuni,
Hano madhabahu.
Lakini leo nimesimama hapa mbele ya madhabahu
Haliko zene naimanga hano imalanga ginu kweki kindu hano Bobwa mbere.
kwa mara ya kwanza. Sijui nitasema nini.
Ndaijibyo nganaleta. Namalirwa na magambo.
Niombe wafanyakazi wa Abedi TV,
Leka nihune balya bosha bamugira utuzi kwa Abedi TV, kubalya bali hano,
kwa wale ambao wako hapa, wanaweza wakapita mbele kidogo
bangalenga hano malanga inene Igulu bababone.
ili wawaone. Siku
Makofi mengi kwa Abedi TV. Jamani, tuwapongeze kwa makofi mengi.
Magasha, magasha, magasha kuba balikole tugwatele muno.
Wanapendeza sana.
Bali wisha wenene.
Bado. Bado.
Batazimala.
Bado
Batazimala.
tunawakaribisha wafanyakazi wa Abedi TV.
Twabayegereza balya bosha bamugira akazi kwa Abedi TV.
Abedi TV.
Sawa.
Naam.
Hao mnaowaona hapa.
Bano muhwini hano.
Asante.
Liwangalangiza. Iliwangalangiza.
Ukiangalia wote
Liwangalangiza boshi.
ni vijana wa Kifuliru.
Boshi bali Bafuliru.
Wote.
Boshi.
Hapa kunakosa watu wawili,
Hano abuzire abantu babiri nabo.
lakini wote ni vijana wa Kifuliru.
Haliko boshi bali Bafuliru.
Tuwapongeze jamani kwa vipaji. Jamani, Wafuliru tuna vipaji vyote.
Tugwete bigaga Bafuliru.
Na ndio maana nilisema sio TV ya kuchagua kabila,
Ibyo tumana itakuwa italili kitalili kintu kikutolo tubira.
ni ya kwetu sote. Hao ni vijana ambao tunapambana nao
Iyi mwitu tweshi. Bano bali bandu tumulisa nabo.
na nimewapongeza sana, nimewapongeza
Nabasimira bwenene, nabasimira bwenene.
kwa sababu ni kazi ambayo wanaipenda.
Mukuba kale guli mukolo go bamusima.
Akifika nyumbani kutaka kuongea na wewe,
Lyanga hike kaya ukulozo kuganula na wehe.
mkaribishe.
Muyegereze.
Yes.
Na kwenye TV yetu tuna kipindi cha mila na desturi na utamaduni,
Ku TV yitu halili ikipindi kemigeza n'emikongo.
na mimi nafikiri tayari tumeshafanya mahojiano kwa upande wa Wafuliru,
Nijiko hali kyanyeke tukagira ibi ku lwande lw'Abafuliru,
bado upande wa Wavira.
bado lwande lw'Abavira.
Kwa hiyo tutaomba Wavira na wenyewe watu watukaribishe.
Kubafuliru kyabana. Bafuliru nabo Bavira nabo tobahuna ko baganula nabo kongwa bwenene.
Asante.
Asante.
Nisiwe mrefu sana,
Ndabere mula bwenene.
ya kwangu zaidi ni kupongeza tu,
Imwani bwenene kuli kuleta kongwa imwe.
na kama gisi nilivyosema,
Ngangisi kona ganula.
tupo tayari kupokea wale ambao watahitaji kufanya kazi na sisi.
Ule Yeshu gasimu kugira umukolo na twehe tulibili ginu kumiyakira.
Hawa vijana ambao walionyesha huu mchezo hapa,
Bano abayerekana bino ibishuba hano emalanga,
tutaongea na uongozi
tugaganula n'abaimangizi
ili tuangalie kama kuna baadhi ya wamoja
igulu tulangize lihali abalili buboe
tunaweza tukazungumze nao pembeni.
boto angaganula naboe.
Makofi mengi tafadhali.
Kama una kipaji usijikatie tamaa.
Liugweti kigalu tagaluke nyuma.
Fursa ipo.
Usitake kusema eti mimi siwezi.
Utaganule ngunye ndashobwili.
Sisi wote tunaweza.
Tweshi tushobwili.
Wote tunaweza.
Boshi tushobwili.
Mimi nilikuwa nafikiri nitakuta hapa kunajaa kweli,
Nyenjo amsaira kunga gwana hano hajwile.
lakini hata hawa niwapongeze sana, wanapenda.
Haliko kiba nona lekani basimire.
Yes.
Hichi ambacho mmekianza,
Ikintu ke mwatangira,
mnaenda kufungua kabila zingine macho,
mwagenda kuyigula utundi tubira amaso.
kwa sababu sio jambo rahisi.
Igulu kitali kindu kirembo nga twehe misore yazene
Kwa sisi vijana wa sasa hivi kuniita tu nije, kwanza nitakuuliza nitapata faida gani?
liwanga mbaga malana nga kubura ko ngalongo burambe kandiri ngalonga ubungoke buki
Sio jambo rahisi sana.
kitali kindu kirembo wene.
Tuwaunge mkono viongozi, tushirikiane kwa pamoja na tuweze kusonga mbele.
Kumbe tubere haguma na batumangiri tubere kuhuguma igulu tugendere imalanga ngisi ko bikwanini
Niwaombe tu viongozi, isiishie Nyarugusu,
lekani hune aba imangizi ko litamalira mwijungi naho bigembe hoshi
itawale ulimwengu mzima. Ya mwisho kabisa,
nakumalira
niende tena kuwashukuru sana
leka ndete kongo bonene
kwa kunipa muda mdogo tu kunisikiliza.
yokumbeze kyanya kinini ni kino kyokuganula.
Ndugu zangu vijana wa Kifuliru na Wavira,
Abene witu misore minyere Kifuliru ne Kivira ne Mtabana
leti ningekweti najua hata kidogo kama jinsi kiongozi anavyoongea na mimi ningeongea hata kidogo,
nikibere nijikiri hini nini nga ko witu kutaganula hano
lakini ndio hivyo tena.
ariko koko na yige bindu bingi wenene misore na yabile bindu bingi mwini kulengera mwehe tukagenda kugira igambo lihamu
Nimejifunza mengi sana na nimechukua mambo mengi sana kupitia nyinyi. Tutakwenda kufanya jambo. Kwa hiyo tusijirudishe nyuma,
kuyuko tutagalukire inyuma,
tusijirudishe nyuma.
tutagalukire nyuma.
Vijana tunaweza.
Emisore tushobwiri,
Vijana tunafanya nini?
misore tushobwiri,
Vijana tunaweza.
misore tushobwiri.
Mila na desturi tusisahau,
Imigeza Kongo tutayubagire,
utamaduni wetu tusiusahau.
imigeza yitu tutagiyubagire.
Wengi tuko na maisha ya kuiga sana,
Bandu bingi tugwete ibindu byokulahula
maisha ambayo sio kwa ya kwetu.
uburambe butahiri bumwitu.
Niwaombe tu ndugu zangu,
Leka nibahune bene witu
Mwenyezi Mungu azidi kutubariki
Rurema witu agendere kutugashalira na agendere kutuhereza
na azidi kutupa nguvu.
Yes.
Kwa haya machache ambayo nimekwenda kuyaongea,
kugana
niseme asante
leka ndete Kongo
Makofi,
sana. Tuko pamoja.
Kongo bunene twende
makofi, makofi mengi tafadhali.
Jamani, makofi tafadhali.
Lakini mgeni rasmi tutakusumbua.
Asante, asante.
Jamani, tumpongeze kwanza mgeni rasmi.
Makofi kwa kiongozi wetu mgeni rasmi Putin.
tumuhune amaganya magabiri witu.
Lakini pia mgeni rasmi tutamsumbua.
Ariko
Tunaomba usogee hapa.
leka tukusubize hinini, leka tutegula lembe.
Tumesikia mgeni rasmi ameweza kusapoti.
Twayuvwa ngisi kwa ganula
Sasa ili mgeni rasmi atoke hapo, tunaomba watu wa kumtoa hapa, wa kusapoti kazi ili mgeni rasmi aweze kuketi.
iguli omugeni rasmi kumushalira twahuna bandu bakumusaza hano ukusapoti kindu hano igulu uyu mundu agende kubwatana.
Tunaomba watu wajitokeze tafadhali. Usipojitokeza na kufata. Usapoti kazi pia umtoe mgeni rasmi hapa, asichoke. Karibu DJ wangu. Tunaomba dakika mbili, tunaanza kuchunga huko.
Asante dada, asante dada.
Karibu, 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 karibu.
Wakina mama wanaweza.
Safi sana, tunawakaribisha, tunawakaribisha.
Asante, asante.
Piga kelele jamani kama una furaha.
Wakina baba mko wapi?
DJ, DJ, DJ.
Wanawake
Mondi J. Jamani, tunahitaji watu wa kusapoti. Tuweze kumtoa mgeni rasmi hapa. Nataka kushuka. Yaani nikikuona unapendeza sijui nini na kusimamisha. Jamani, hatutaki mgeni rasmi achoke. Mama, mnaweza kuangalia huku. Tutawapa nafasi ya kuongea kwa ajili ya kusapoti kazi.
Lakini lugha ya kumtoa mnaijua? Mtoe kwa lugha ya kumtoa. Karibu.
Mondi J, Mondi J. Woo!
Nitakuja kutafuta kugoboa naye hapa. Karibu.
Sore turambe.
Yes, turambe. Tubake mwami.
Kongwa bonene twashukuru bonene mgeni rasmi.
Yes.
Ligambo waganula ligambo lya mubwenene.
Voice.
Mgeni rasmi aganu ligambo lya mubwenene tena lyatubaka mutima bonene.
Mgezi witu aganule likambo lya mubweni.
Bo twashukuru ku magambo goshiko waganula na kusapoti watuhereza
Tunasema asante kwa yote uliyoyaongea. Yote ambayo, kwa support ambayo umetupa.
wasimira imisore yekifuliru nekivira
Umependa kufurahia vijana wa Kifuliru na Kivira kwa yale ambao waliyafanya hapa.
mubuofi tutaweti bingi tukaganula haliko twashukuru bonene ukuika kwawe ya mu bugeni bwitu.
Kwa ufupi hatuna mengi ya kuongea, ni kusema tu asante kwa kuwa umeshiriki pamoja na sisi hapa.
Yes. Hauja support. Hauja support. Yaani iba, kuna mtu aliniambia niseme huko kwenye bahasha kuna shilingi ngapi, nitasema baadaye. Support baba. Support.
Sapoti ambayo na unasema pale bo sapoti kama ni anga 5,000.
Ni ya hela. Safi sana, makofi.
Yana weka 5,000.
Jina langu naitwa Evangile Bukombo Didam.
Asante sana Bwana Evangile. Oh, Injili. Anayefuata itapanda.
Karibu Endezas. Karibu kwa neno.
Mwisore,
Turambe.
Sogeza maiki, sogeza maiki.
Tuyubake bwami.
Karibu.
mimi ni mgeni rasmi.
Yebali mgeni wetu.
Karibu sana, tunakukaribisha kwa watoto wa Kifuliru na wa Kivira. Tunasema asante sana kwa ujio wako. Mungu akubariki.
Na nyie nitawafuata huko.
Kwa majina naitwa Ana Kabamba.
Karibu dada. Daana, karibu.
Mimi nitamtolea 5,000.
Safi, makofi mengi tafadhali.
Asante, asante. Makofi kwa dada yangu Ana.
Huyu dada akimaliza tunamruhusu mgeni rasmi akae. Nenda ujiandikishe.
Imisore.
Turambe.
Nyeni mwa magalo kwa zina mwa vita mapendo.
Yes.
Imuramba kuzone 14 A10 12 20 naleta kongwa bwenene kuona mgeni witu.
Jamani, samahani dada, tunataka mgeni rasmi. Yaani wewe unasema mimi namtoa mgeni rasmi na hela kadhaa.
Aha, chap chap.
Kama huna keshi unakuja kujiandikisha.
Chap chap.
Tena sasa mgeni witu anomberere bandu na 5,000.
Ndio.
Safi sana, makofi mengi.
Asante sana. Makofi kwa dada yetu.
Karibu kaka.
Misore.
Asante.
Misore.
Turambe.
Na mimi kwa majina naitwa Karama Mihigo. Kwa upande wangu mimi nitatoa mgeni rasmi hapa mbele kwa 2000.
Safi sana.
Asante kaka. Asante kaka. Asante kaka.
Karibu.
Kipekee zaidi.
Tugire mwami.
Yongoma.
Tugire mwami.
Yongoma.
Nyimuha magala kuzina ni Mwakalenga nirambire mure ye higuma bushatu ku 14. Tugabira hanyuma ali mgingi uyu mugezi watimangira yaha na nimbichi 5,000 ndakutugagira.
Yes, asante sana. Makofi mengi tafadhali.
Haleluya.
Amen.
Ndio, kwa majina naitwa Dieudonné Elia maarufu D7. Okay, mimi ningemtoa mgeni rasmi lakini sasa mgeni rasmi hayupo tena.
Tumeona tumpumzishe.
Sasa namtoa vipi?
Hatumtoi kimwili, tunamtoa kiroho tafadhali.
Sawa, asante, mimi nimemchangia angalau shilingi 10,000.
Asante sana kaka T7. T7. Asante.
Karibu, karibu.
Aha.
Jamani, hata makofi.
Ai, wewe ukaja hapa, piga makofi sasa.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunakujivunia kaka.
Haraka.
Ndiyo, kwa majina naitwa Charles Marco Kayanda Yaye. Naikaa 1 7 11. Siko bachelor.
Aha.
Kama jinsi wengi wamepita hapa, viongozi wote, hakuna aliyejitambulisha kwamba ameoa. Ila mimi siko bachelor.
Aha.
Ila viongozi wetu wote inaonekana ni mabachelor.
Yes, una
Inaonekana.
Kwa sababu hakuna aliyesema ya kwamba ameoa,
support ngapi?
Hakuna.
hayupo hata umoja.
Ni wewe tu Charles.
Amen.
Una support
Kwa hiyo mimi na support kwa shilingi 5,000.
safi sana.
Wow. Brother Charles, makofi kwa Brother Charles tafadhali.
Mondi J.
5,000 hiyo.
Jamani, naenda kutafuta watu wa kumtoa kaka hapa. Mondi J, karibu.
Wafuliru wa Vira, onyesha uwezo wako tafadhali.
Pisi ya Kifuliru, pisi ya Kifuliru.
Jambo hili unalifanya kwa ajili ya vijana. Jambo hili unalifanya kwa ajili yako.
Rangi moja. Hapana. Mtu mkubwa sana, karibu. Unaweza kusupport. Karibu. Jamani, naomba kwanza msimame kwa heshima na taadhima.
Karibu tafadhali kuja kwa ajili ya kupongeza. Asante mama, asante mama, umependeza kweli. Karibu, asante, asante.
Mondi J, Mondi J, DJ, DJ. Naomba tumtoe kaka hapa, atakayebaki. Unaona nani abaki hapa?
Rachel.
Piga kelele kwa pisi ya Kifuliru.
Wapi wadada tafadhali, mnaniangusha wadada tafadhali, vigelegele.
Karibu. DJ. Ampigi pisi ya Kifuliru makofi jamani. Hey.
Misore,
Tena ni single.
Misore.
Tuyubake bwami.
Asante, hatuna mengi ya kusema na muda umeenda, lakini sio kawaida yetu tuseme idadi. Labda tu nipatie Recho hesabu.
Safi sana. Jamani, tamsaidia kuhesabu. Beseni hii hapa dada. Anza kuangusha moja moja.
Aha.
Tikita.
Hesabu pamoja nami moja.
1, 2, 3. Asante.
Rachel. Aha.
Jamani, hapa kuna mgeni rasmi.
Aha.
Ni mdogo lakini anafanya mambo makubwa.
Utamsikia. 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 Subiri apumzike. Vuta pumzi.
Utatoa ngapi? Jamani, ana aibu, msubiri kwanza.
Anaga aibu huyu.
Kwa mchango wangu nitatoa 10,000.
Wow. Mtoto mdogo wewe baba pale unafanya aje nini?
Karibu.
Hajaandika jina lake.
Jambo. Jamani, tumsikilize mama.
Wewe sogeza mic mdomoni tu tuweze kusikia vizuri.
Safi sana, piga kelele.
200,000. Nguo inasema, nguo inasema, nguo inasema.
Jamani, mwenye pesa aongei ongei sana, anapiga.
Moja. DJ tafadhali. Kuna mtu anataka kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sauti ya mayai.
Haleluya.
Amen. Anapendeza.
Kawaida tu. Mungu akikupa utukufu lazima upendeze.
Yes.
Asante.
Uko mnasikia?
Kuna mtu hajasikia kule.
Ongeza ka voice.
Jamani, nisiende mbali. Kwa majina naitwa Haizum Deda Nikolaus,
Yes.
Ndio.
mtoto wa Kiliba. Wana kine shangilia kwa uwepo wa Bwana.
Ya.
Mimi nisiende mbali, nachangia 5,000.
Moto.
Safi sana.
Aha.
Jamani, yani una support tu basi.
Lakini asante.
Yes. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba samahani niongee ile.
Ndio.
Ndio.
Kwanza nimshukuru Mungu kupata nafasi hii.
Nafikiri mimi si kijana wa Kifuliru, lakini pia si kijana wa Kivira.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina kaka. Amina.
Lakini vijana wa Kifuliru na vijana wa Kivira wamependa leo niwepo hapa.
Asante sana. Karibu sana.
Kwa hivyo nilipata mwaliko wao, walinijia lakini wakaniomba mchango.
Naam. Naam.
Ikabidi nitimize. Kwa sababu najua majukumu yangu ni yapi.
Shukrani sana.
Yes.
Lakini pia imetokea tufanye kwa awamu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niko ndani ya vijana kwenye makanisa, kanisani kwangu kule mimi ndo mwenyekiti wa vijana, kwa hiyo najua kijana ni nani na ni lazima tusapoti.
Ndio. Asante sana. Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji, kwanza acha nikushukuru, lakini pia niseme tu kwamba nitachangia.
Shukrani.
Ila sikujua kama ile litakuwepo.
Ndio.
Kama tutakuja kwa mara nyingine tena.
Yes.
Nitaomba da Esther utanijia nyumbani uje uchukue 10,000 nyingine tena.
Piga kelele.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante, amina, amina. Tunashukuru sana. Umetoa somo kubwa sana kwa vijana wa Kifuliru na Kivira walioko mahali hapa. Karibu sana.
Karibu DJ wangu.
Karibu DJ.
Nyie nawapitia tu hivi.
Karibu dada, karibu dada. Unafanya hili kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo wako.
Karibu. Jamani, hapa kuna suti kali sana. Piga kelele. Jamani, nikikuta unasimama tutoe pisi kali pale.
Asante sana mchungaji, karibu.
Tumsikilize pisi la Kifuliru jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Isore turambe.
Turambe.
Bafuliru oye.
Oye.
Mazina ngani Recho John Baleke mwenyere wa Bamba mwipwa wa Shimbi.
Yes. Yes.
Bamba oye.
Oye.
Kelele ya kwanza kwa Wamba.
Oye.
Wamba mpo?
Tu.
Bayombangu Bashimbi mpo? Bashimbi bote bako humu basimame.
Karibu kusapoti dada.
Bashimbi bayombangu njoni kwa wapi? Shikwa kwa Bayomba.
Bayomba. Mutoe mwipwa.
Karibu anko, karibu anko, karibu, karibu, karibu. Unaitwa karibu. Karibu sana.
Bayomba bakisimama. Nitawaambia humu muko nini? Bayomba tu bakisimama.
Utasema.
Basimame tu nitasema.
Ako, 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 ako. Bashimbi habo. Asante, asante, chukua, chukua. Asante. Aha.
Kwanza na nitoe shukrani zangu za dhati.
Ndio.
Yes.
Siwezi potea, siwezi kuanguka, siwezi kuumia kwa sababu na wajomba zangu. Unaona wananipenda.
Unapendwa.
Piga kelele kwa Washimbi. Kwa sapoti ya vijana wa Kifuliru nitatoa 5,000.
Wow.
Safi sana.
Asante.
Makofi mengi.
Rachel, Rachel, Rachel,
Lakini hawapigi makofi, banaona wao kidogo.
Rachel.
Acha kuko mwalisema yeye.
Jamani, mimi ni bachelor. Hapa mnayemuona hapa ni binamu yangu.
Safi.
Kwa hiyo hizo za ziada ataongeza.
Asante sana. Karibu.
Anamtambulisha mumewe Kimasai, tunaelewa.
Utambulisho umeenea huo. Tutaongeza shilingi 10,000 hapo tumalize.
Asante sana.
5,000.
Safi sana.
Anko, ndio wajomba hawa.
Karibu.
Anko, tafadhali, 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 tafadhali. Anko yangu huyu hapa. Anko yangu huyu hapa. Asitaki awe wa mwisho. Nataka baada ya wajomba tumalizane kwanza na wajomba. Amen.
Safi. Amen.
Karibu anko.
Misore.
Turambe.
Misore.
Tuyubake bwami.
Nye ku mazina ndisiberangirwa lya murani yope. Iri musore bw'Abashimbi.
Mimi ni kijana wa Washindi
Nanani kuyugu mulali ngatanga 5,000.
na niko nyenye na mimi
Safi sana.
Asante hanko, asante hanko Washimbi. Aha, ndo wajomba kweli.
Misore.
Turambe.
Okay, kwa majina naitwa Riziki Kiza Gabriel. Nilikuwa Bahamba.
Aha.
Okay, kwa support nitatoa 5,000 cash.
Safi sana.
Asante sana.
Keshi jamani, ni keshi.
Cash. No daily here. No daily here.
Karibu.
Jamani, hamjambo?
Jambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Tujambo.
Jamani, mimi ni Mbembe.
Yes.
Wow.
Demai huyo demai muko bakaka ubanacha.
Asante dada.
Karibu.
Jamani, sijaolewa.
Vijana wa Kifuliru, mnamsikia ni mbembe huyu.
Karibu. Jamani, tumsikilize Pisi ya Bashibe. Karibu.
Yaani yeye kutokuelewa tu ni matatizo.
Jamani vijana, nitawafata. Karibu.
Wewe.
Kwa majina naitwa Maua.
Eh.
Dawa.
Yes.
Nakaa ene
Adresi ye, uwe makini.
Yes.
9 kwa 18.
Yes.
Ni mwalikwa kama nyinyi hapo.
Ubusaada gomda gwetu lwande lumwani nishikona guheza uluhande lwa baimbaji hano kisiba tukengeze nyimbo ze kiasili.
Yes.
Basi mwana kivika muno mubasi kibina baheza banywa maji. Basi kumbe kuiko nanga atako uluhande lumwani ndaga afuanyengwa nanga. Nigweti ikamati ya nili hano ikamati abafulu n'abavira mukambi Nyarugusu tugagenda tugahwatana kuguma nga kamati kirakyo tugahisa tugakiyegereza ku kamati y'emisore. Basi kisiko tugaba tuli mu muharuro gw'abanakamati b'ekifuli n'ekivira byose tugabilonga tugabihisa munda baliri ila tutanganisa tunanga bigaba bilebe nanga bigaho tutegendigira kwanza umuganulo kongombe nene na mwenyekiti wanyu.
Yes. Makofi mengi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msore.
Turambe.
Msore.
Tuyubake bwami.
Kwa kweli lusiku lwazene ndayinjira ndetebiki mbwiniko umutima gushengusiri bwenene guyijwiri yani bushambale bwingi bwenene kubona abana bitu misore yitu yalonga inzaliro zo kugwana na hano ng'abana banamuguma bana bafulira n'abavira nukukola ekintu kiringa kino kyo kuvyulana kusisimulana kukengeza imisore yitu ko iba nini ukuba kuguma kubuguma no kubushambale misore koko nalonga ukuletako lusiku lwazene kwa kweli lulilwisha na tubanini tumushige tumubike kunguliro kugira ko mutagwe mugenderere ukusikama no kugendereza ubuguma bw'emisore. Misore koko mugwete akazi mugwete umukolwa gokugenderera ukuloza abandi binyu abatazikengera aho abatazibona ubwisha n'obunguke bwokuba haguma na mwehe mukwaninagi muyayate mukayakoshike Nyarugusu mulonge ukuyegereza abinyu ngise abasigiriyo munda abakigweti bagatyere nyuma habangatyerere mbere gira muimangise ubuguma bw'emisore.
Yes.
Kwokwo ngakwo adeta makamo tugagwanana nge kamati yinyu mbamu yabayisho gira tulole biki byo twanga mubika mu maboko ukugendereza ikiguma kinyu.
Yes. Amina.
Misore.
Makofi tafadhali.
Asante sana.
Misore.
Turambe.
Misore.
Tuyubake Bwana.
Tugire kwa kuno. Nigahama kidogo hariho nigayingira. Munyuvirize munde tongo makokuna. Travaillons, prenez de la peine. C'est le faux qui marque le monde. Un riche laboureur sentant sa mort prochaine fit venir savoir. Leur parla sans effort de garde leur habitude de prendre le travail. Le père fut sage, leur montrait avant sa mort que le travail était trésor.
Voilà.
Yes.
Misore, misore,
Turambe. Tuyubake Bwami.
hai mwairiri, hai mwairiri. Nanandi wabakengeza. Mbo sawa, sawa.
Twaliteresevi.
Mbo nye nili mundu ku mazina Semek Silva, mchungaji katibu wa mwino kanisa,
Yes.
mwenyekiti makamo wa evangeliste mkambi yoshi. Ba evangeliste bali hai, ba evangeliste hakuna.
Amen. Wainjilisti wasimame.
Ao mwajibisha mwaleza kutubonesha sawa. Batabuziri muya.
Yes.
Wapo upande huu, wapo wanaisha kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi mimi nina zawadi kidogo
Yes.
ya shilingi 5,000.
Asante sana baba.
Amen.
Asante baba yangu.
Lakini mnafanya vizuri hivi, mnajikumbuka
Hakika, hakika.
Amen.
na mnakaa karibu ya wazee, mtapata vya mingi.
Yes.
Asante kwa baraka, asante kwa baraka, asante kwa baraka.
Amen.
Haleluya.
Jamani, tukae kimya baba sasa.
No.
Karibu turambe.
Misore, misore,
Tuyubake Bwana.
abasimi simira Rurema ukuba hano
Yes.
geregegwa zene Abanyarwanda ikyanya bakahika Ikongo Muguma bakamuheka ku mugongo anadetako nguko niko twashakaga dai Ngukoko kutwali muloza nijiko tuli miaka kera tuhe twalenga mu makambi mingi haliko tutashagibona imisore igakumana ukulinga kuno yiri mwagira libigambo lija niyemezi rikwo iri mwanga wa mwakumana kubuguma hali bigaba Rurema abagasha iri mwanga wa mwakumana kumutima muguma gokugira kindu kurukundo nijiko imisore ya kushezi igaba misore mija mwino kandi
Amen.
na tugwecha mingi gokuganula haliko kubengo muda kera tugaganula lusiku lugo haliko nideteko kuibi byo mwagira tugweti abihwa tugweti abagala tugweti abantu bagisi bulyo mukatike mana ya
Yes. Yes.
twahuna ko tudete nga kanisa isapoti yitu ya kwanza tukakitanga ikyanya sikumana ya
Yes. Yes.
Asante sana, asante sana kiongozi.
Amen.
nijiko kutangira ho mugatangira mumukumana ya na kera twabahereza kwa kundi bulenganjira bokubaya ariko kugumana yaho nyenga kiongozi wa kanisa tugahune kamati yinyu ihike kubaraza hariko tugana.
Ndio.
Asante sana, makofi kwa kiongozi.
Makofi mengi jamani.
Asante sana.
DJ, naomba mziki wa kuwarudisha wazee wetu.
Haleluya.
Twende kazi DJ.
Tunaomba wazee wetu waweze kurudi sehemu zao waketi.
Asante, asante, asante.
DJ, hapa nimebaki na mwenyekiti makamo. Na kuomba usimame hapa nikutafutie watu. Singoma ambaye anataka namba aniambie.
Single Mwanza.
Karibu.
Lakini hao watu.
Hapa kuna mtu alisema hatafika mbele, atasemea hapa. Karibu.
Wow, karibu dada. Jitambulishe majina yako alafu sema kile unachotaka kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeni ngwelangirwa kuzina lya Rita Tantine. Nirambire zone
Sogea kwa mbele kwa sababu mic hapo huenda isivute hayo mawimbi. Sogea kwa mbele tu. Sogea. Au nikupatie mic yangu, upande kwangu. Chukua hiyo kwako chap chap. Asante sana.
Semea.
Yeni nguramba mu zone 10 te akalinda tu higuma
Anaishi zone ya 10.
Ngashangire 5,000.
Atachangia 5,000. Makofi mengi tafadhali.
Asante sana dada kwa hela kubwa.
Watu nilisema waende wapi? Makofi kwa ajili ya vijana wetu.
Oh, tuna vijana, tuna vijana ndani. Ya, nilikuwa sijaona vijana. Asante sana.
Acha. Jamani, tumtoe Singomaza pale. Yes, yes. Kaka nakuomba usimame. Dada na usimame.
Wow, karibu, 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 karibu. Macho yangu yako yanaangalia pengine. Ni hapo.
Jamani, hili kundi ndo la mwisho.
Wow.
Karibu, karibu.
Wow, karibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya. Mambo yanaanza
Jamani, tukae kimya tumsikilize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Misore
Turambe. Tuyubake Bwana.
tugire kiguma
Yongoma.
kumazina ni mbuzi tege. Acha niseme mkiswahili ili wengine wanisikie.
Asante dada.
Kwa majina naitwa Malkia Esther Mama Shalei aka Singomaza.
Queen Aha.
Singomaza.
Nimesimama hapa kama mwenye makamu wa group hili.
DJ
Ndiyo, nimesimama kama mwenyekiti makamu wa grupu hili la vijana wa Kifuliru na Kivira kambini Nyarugusu.
Na
Basi mimi kabla sijasema, nafikiri kwamba kuna watu wako juu yangu. Ningeomba kabla sijaongea basi nimkaribishe mwenyekiti ambaye yuko juu yangu Livingstone apite hapa mbele.
Asante, karibu. Dr. Livingstone. Sikia jina Livingstone.
Hata hivyo hatujaenea bado. Kwa kuwa Livingstone yuko hapa tayari, basi namkaribisha pia mbeba maono wetu Profesa Isa.
No. Professor.
Dr. Isa, makofi mengi.
Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake.
Tunaomba mzingatie muda tafadhali.
Ndio.
Ndiyo, bila kuponda muda, naomba kwanza tumsikilize mwenyekiti Livingstone anasemaje.
Misore.
Turambe.
Misore.
Tuyubake Bwana. Wapeni bahasha. Na wewe umo.
Kamati ya maandalizi ya bahasha kwa ajili ya vijana ambao wanamtambua.
Zamani hapa tulikuwa tunaswalika mwamba mmoja wanamuita BS, karibu.
Karibu Brother BS pale ulipo.
Yes.
Nyanyuka kwa kistaarabu kabisa.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi sina usemi tofauti na Pisi la Kifuleru tena bisho sana. Anaitwa kwa majina la Emerance.
Dada Emerance, tunakuhitaji tafadhali. Inuka pale ulipo, nyanyuka.
Namhitaji aje hapa.
Nyanyuka pale ulipo. Karibu dada Esperance. Asante na tabasamu. Take tabasamu.
Karibu kaka.
Karibu sana, karibu. Lakini pia tunakwenda kuzingatia muda, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Naomba niweze kulitoa ili wimbi mahali hapa ili tupate kuwa haraka zaidi.
Karibu.
Wakati tunachukua mic, sema kidogo tu.
Isore.
Turambe, tuyubake mwana.
Isore. Kwa jina naitwa Kado Mashongo.
Wow.
Mimi ni mkaaji wa A3.
Nani amesema?
Kuna kijana amenifurahisha. Sawa.
Naam.
Kwa ngambo yangu, kwa kutaka kusema jambo ni kutaka kupongeza kijana mwenzangu.
Ndio.
Na kijana mwenzangu,
Yes.
Simama kijana mwenzangu.
Asimama.
Oh, Dr. Fadhili Kisesa.
Makofi kwa Dr.
Wow.
Fadhili.
Asante.
Manyanya.
Asante.
Eti wewe ndio Manyanya.
Ni Dr. Fadhili Kisesa. Huyo hapo.
AKA Manyanya.
naomba samani jameni, naombeni samani.
Ndio.
Najua tuko kwenye sherehe, lakini na hekima na yenyewe inahitajika.
Ndio. Ndio. Naam.
Yes.
Ukiona mtu yuko na ndoto kubwa kama hii, jaribu kumjongelea.
Ndio. Wow.
Jaribu kumjongelea.
Kumjongelea.
Kwa niaba yangu, yule aliyoniletea aliko anifate. Nampa shilingi 10,000 kwa niaba ya huyu bwana.
Wow. Wow. Ngoja kwanza. Hiyo 10,000 ni ya daktari kwanza.
Kwa niaba ya huyu bwana, hiyo ni chai yake, sio ya kamati. Hii ni yake. Nashukuru sana bwana.
Ase.
Naishi Ashden, klasta 11, ploti ya 4.
Yes. Yes.
Kwa mchango huu nimeamua kutoa shilingi 5,000.
Wow, asante dada. Wow.
Jamani, pisi lingine.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Aliyopo mbele yenu hapa ni le Bin SB, le Patra Kuruta Indubitable Rago Confortable, Maître Capable, Fier de la Incassable, qui n'est pas stoppable, incoupable, incanable.
Piga makofi kwa hilo jina.
Pause.
Makofi kwa hilo jina.
Ana hela yako ndefu sana.
Usisahau, usisahau, usisahau.
Sawa.
Bisho la Kivira.
Una support shingapi?
Wow.
Mbele ya kusapoti ngi simamishe kwanza kiongozi wangu Sajma Maisha, kwa sababu alinifurahisha sana siku ya leo. Ile wimbo napita pale kama turambe nini, vizuri sana.
Asogee huyo hapa.
Kwa niaba ya kiongozi wangu namtolea 1000 ya nauli.
Asante sana.
Safi.
Ni kubwa hiyo. Ni kubwa hiyo.
Makofi.
Wewe. Cash. Pochi hiyo hapo. Uwe makini. Hiyo hapo nampa. Panda bega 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 bega.
Kwa niaba yangu natoa 1000.
Ndio. Unatupandisha pikipiki si wote. Asante sana.
Na kwa niaba ya sherehe natoa ingine 1000.
2000 hiyo.
Piga makofi.
Anatoka Uvira huyu. I say.
Kijana umetisha sana. Yaani jina refu lakini pesa ndogo.
Asante sana.
Umetisha sana.
Dada Esperanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emerance, naishi Ode 9 kwa 12.
Yes.
Nitachangiza 5,000 lakini sio kesh.
Dai, asante dada.
Ubarikiwe.
Tunabarikiwa sana.
Kwa mwisho kabisa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa heshima tabia yetu navua kwanza kofia.
Shukrani sana. Asante.
Na pia bila kusahau, mimi nataka nikukusanyie watu.
Yes.
Kimbia kimbia na muda wako tu. Ila mimi nina bisho langu hapa. Atasirika baadaye kwa kikao naye. Baba simama. Ana iPhone macho masaba. Nitoka Kasulu hii, si Marekani. Kuya hapa bisho, uko na neno wewe.
Wow, wow.
Mimi sipendagi mtu kwa cheka cheka akose kutia. Unacheka unatia hela. Sio cheke cheke tu. Kuna mapisi ambayo nilianza kubatamani eko. Na tukimaliza tu hapana kuwatafuta.
Tawatafuta. Umesha namba?
Hapana namba. Mama yangu alikatazaga.
Lakini biaga nikipata muda oe.
Lakini nilikuwa nakufuata nisikie utasema nini.
Nifate.
Muda.
Huo muda ndo tunaenda nao.
Yes.
Mimi siwezi nikasema neno bila ofisi kusimama hapa.
Rangi moja. Jamani, tunakuwaga na rangi hii.
Daruji, karibu, karibu.
Dada, nakuomba usimame.
Kama kwa hela.
Kwa siku
Nikwambia
karibu.
Yaani yeye kama hajasimama mimi sitoi. Na kama kutoa na mimi sitatoa.
changamka jamani, rangi moja hiyo.
Aha. Asante sana.
Karibu.
Analo neno, anasema ana maneno mengi,
Pia
Yes.
anasema ana maneno mengi.
maisha sirika na muda wako.
Changamka.
Nishachangamuka.
Yes.
Kwa niaba ya kiongozi ndo nani tena? Maisha, kiongozi Sadma. Hapana Malikia.
Na mke wake yuko kule.
Mimi sijui mke wake. Ni shemu tu wa bugali ule. Kwa niaba yake mimi niko na jelo hapa tu nani. Atoe wakohozi baadaye. Ku restaurant ya Kado. Inapatikana SD hapo.
Yes.
Kiongozi ya kwako kwanza hii.
Ya kahawa hiyo. Asante.
Na pia kwa niaba ni shilingi 5,000. Bali tafute kwetu, hapana hapa.
Tunashukuru sana kijana kwa nafasi ya kipekee ambayo umeweza kutoa siku ya leo.
Sawa, acha.
Asante. Karibu dada, umesema na maneno mengi.
Anapendeza sana.
Ongea kwa uchache tu. Karibu dada, hata kusikiliza mambo ambayo
Sherehe oye.
oh yeah.
Kwa majina naitwa Nyota, natokea zona 14 ADC Nef Nef.
Ndio.
Kwa niaba ya sherehe natoa. Asante.
Asante sana dada yangu mpendwa katika Kristo.
Jamani, huyu kaka anasema atarudi. Akimaliza tunawapa wazee wetu neno fupi. Wazee wetu wakimaliza, kamati ya maandalizi mjiandae na dancers wetu wajiandae.
Naam.
Karibu.
Asante boss.
Safi. Asante sana.
Asante sana brother, asante brother Espoir. Asante kwa mchango wako pekee.
Tunawakaribisha wazee wetu kwa neno fupi sana. Karibu.
Asante. Jamani, makofi kwa kiongozi ambaye anakwenda kwa machache hapa. Amen, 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 amen. Shukrani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio, kama kamati ya Wafuliru na Wavira kambini Nyarugusu, najua mimi ni kiongozi makamu.
Yes.
Hii nafasi tulitafuta sana ili tuweze kusema neno, kwa sababu ni sehemu ambayo kumekusanyika Wafuliru wengi na Wavira wengi, vijana wetu. Ni kweli siku kwa tunatafuta vijana Wafuliru na Wavira, ila hatujawahi kupata fursa kama hii kuwaona kwa wingi sana. Basi tumeona tu tutangaze hili, labda tu kwa mwanzo tu niseme tu tunatoa shukrani zetu kwa vijana wetu ambao wameandaa sherehe hii. Ni kweli Mungu awabariki, maana hatukuwa na tegemezi kama haya yanaweza kutokea. Na tulipopata taarifa kwamba kutakuwepo na sherehe, tulifikiri labda tu ni sherehe ya kawaida, lakini tulipokuta miziki, igizo, kweli tukaona kwamba kumbe tuna vijana kambini Nyarugusu.
Yes.
Kwa hilo Mungu awabariki sana kwa hilo kwa kweli.
Yes.
Amen, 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 amen.
Na cha pili ni kwamba tunaomba vijana wetu wa Kifuliru na Wavira kuliunga mkono kamati hili la vijana kambini Nyarugusu.
Amen.
Ni kamati ambayo imekubaliwa na kamati kubwa.
Ndio.
Ina maana unapowakosea umetukosea sisi, ukiwakosea umekosea kamati kubwa. Wana nafasi ya kuadhibu kijana mwenzake endapo atapoteza maadili. Hiyo nafasi wanayo kabisa.
Ni sahihi.
Basi kwa hiyo tunaomba vijana wawaunge mkono sana ili wasipotee, ili waweze kuwa kwa pamoja sana. Na kingine ni kwamba mimi naweza nikatangaza kwamba Kwenye maongezi yaliyopitika hapa sana, igizo, sijui miziki, sijui nini, nimejikuta Wafuliru na Wavira walio wengi bado kabisa wajakariri lugha zao, wengi wengi wengi.
Yes.
Kwa hiyo nawaombeni sana mjue thamani ya lugha yetu, thamani ya lugha yetu. Wengi bado wanatamka neno la Mufulero. Jina Mufulero huwa tunalipiga marufuku, inakuwa ni Mufuliru.
Ndio.
Na hata kama utaongea Kiingereza, unapofika kwenye neno hilo unatakiwa kusema Mufuliru, sio Mfulero.
Naam, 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 naam.
Na wengi huwa wanajidanganya kwamba mtu akisema Mfulero ndio Kiswahili. Sio Kiswahili, hapana.
Ndio.
Jina huwa halibadiliki.
Yes.
Mufuliru, Mufuliru.
Asante.
Iwe Kirundi, ongea Mufuliru tu.
Amen.
Hiyo ni tahadhari kwa ndugu zetu wote ambao wamekusanyika hapa.
Yes.
Na kingine nimejikuta kwamba walio wengi wanashindwa kujitetea katika lugha yao ya Kifuliru. Ila tuwaombeni mjue lugha. Kwa sababu gani? Kuna kijana mwenzetu ambaye tuliwahi kumukataa. Tuliwahi kukataa kumpokea sababu ni lugha hakujua. Ina maana alidai ni Mfuliru lakini Kifuliru hajui wala A. Na Kiswahili cha Kivira hakuelewa hata A. Na zaidi mila. Mila ndio kigezo kikubwa kutambulisha mtu kwamba huyu ni wa kabila fulani. Unaweza ukaongea lugha lakini usipojua mila yako bado wewe hujatambulika kwamba ni Mfuliru. Hiyo ni nyingine tu ambayo nitaka kutoa tahadhari kwa Wafuliru wenzangu na Wavira ambao wako hapa. Jitahidini kujua lugha tafadhali. Na kingine cha mwisho ni kwamba kijana mwenzetu ambaye ni kiongozi wa kamati, ndio baba.
Tunaomba Livingstone. Dr. Livingstone. Karibu.
Najua tulizinisha sana tena sana kwamba huyu ndio kiongozi wa vijana kambini Nyarugusu wa Wafuliru na Wavira. Yaani hilo limepitishwa kabisa 100 kwa 100. Lakini tunakuwa na mshangao mkubwa, au tuseme tunakuwa na masikitiko makubwa tunapokuwa kwenye shida za magonjwa au kwenye shida tuseme za misiba fulani fulani, tunamkuta kiongozi wa vijana tena ndo anashughulika na kazi wakati ana vijana mamia na mamia. Ina maana hilo tulikalia chini tukasema hilo haitakuwepo kwa kweli. Siku nyingine tukimkuta kwenye msiba anashughulika, ina maana vijana kwa kweli watapata malipizi. Na malipizi yetu ni amande. Sasa tukiweka vijana kwenye amande ya 100,000 mtajua pa kuzitoa. Hiyo ni tangazo tunawapa. Siku tutamkuta huyu tena anafanya shughuli za kukusanya viti, sijui anafunga mahema, sijui anafanya nini, na wakati anaongoza vijana wengi sana, ina maana bado hamjampa heshima yake. Hiyo siku amande ya 100,000 kwa vijana itatolewa. Na hiyo ndio nitaka tu nitangazie kwa vijana. Na asanteni sana kwa shughuli.
Na makofi kwa kiongozi tafadhali, hekima iliyojaa maneno ya thamani kwa ajili ya watu wote walioko mahali hapa.
Makofi mengi. Makofi, makofi.
Basi sina muda wa kupoteza, nitoe shukrani ya kutosha kwa wote ambao wameshiriki, lakini pia kwa maneno ya thamani kutoka kwa kiongozi wetu.
Sobe.
Hii itatusaidia sana. Kinachotupeleka hapa ni utambulisho, na tunatambulishwa kwa lugha, tunatambulishwa kwa mila, tunatambulishwa hata kwa namna ya kutembea. Basi sina cha ziada, nikaribishe dancers. Kiingereza hichi.
Yes.
Niwakaribishe wachezaji watakaotumbuiza mahali hapa.